Naitwa Apostle Johaness John. Karibu kwenye madhabahu ya Shining Star Heavenly Embassy. Na leo mtu wa Mungu unayenisikiliza, nataka nikupe siri ambayo itakusaidia kwenye maisha yako. Shetani huwa anamwogopa sana Mkristo wa hivi, mwenye haya mambo manne. Ukiona una haya mambo manne, nakupa uhakika shetani aliko atakuogopa na hatokukaribia wala hatoharibu kitu chako chochote kwenye maisha yako. Kitu cha kwanza au sifa ya kwanza, mtu unayeheshimu maandalizi, preparation. Ukiwa ni mtu ambaye unatengeneza msingi kwanza kabla ya kuanza hatua au kabla ya kuanza safari yako ya maisha ya kitu chochote. Mfano, unataka kumtumikia Mungu, kwanza unajiandaa, unasoma neno, unapata mafundisho, unaelewa vizuri. Unataka kuanzisha mapambano, kwanza unafanya mazoezi, unajiandaa. Unataka wewe ni mwanariadha, kabla ya kukimbia kuanzisha mbio, kwanza unafanya mazoezi. Kama ni askari, kwanza kuna maandalizi ya kufanya kabla ya kuingia kwenye vita. Kwa hiyo mtu yeyote ambaye unakuwa na maandalizi kabla, yani unashinda kabla ya kushinda kupitia maandalizi, hiyo ndo njia pekee ambayo itakufanya shetani akuogope. Nataka nikwambie na nikusomee neno hapa kutoka kitabu cha Waefeso sura ya 6 mstari wa 10 na wa 11, nami nasoma kwa jina la Yesu Kristo. Anakuambia hivi kwamba hatimaye mzidi kuwa hodari katika Bwana na katika uweza na nguvu zake. Vaeni silaha zote za Mungu mpate kuweza kuzipinga hila za shetani. Kwa hiyo huwezi ukaanza kuzipinga hila za shetani kama hujavaa silaha zote za mwili. Tafuta imani, Tafuta neno la Mungu, Tafuta kumjua zaidi na kumpenda Yesu Kristo. Tafuta Roho Mtakatifu. Tafuta ukweli wa kimungu. Badili mindset yako. Hapo ndipo utakapoweza kuzishinda zile hila za shetani na kumshinda kirahisi sana. Lakini tofauti na hapo, ukija kuingia kwenye mapambano bila maandalizi yote utaumia. Lakini kitu cha pili, tumia muda kwenye uwepo wa Mungu. Yaani muda wako mwingi tumia kwenye uwepo wa Mungu. Unapokuwa kwenye uwepo wa Mungu, giza haliwezi likakusonga. Watu wengi kwa nini tunashambuliwa na matendo yasiyofaa ya giza? Ni kwa sababu huwa tunaondoka kwenye uwepo wa Mungu kulingana na mazingira, kulingana na mahali, kulingana na watu tunaokuwa nao, kulingana na vitu tunavyoviiga, kulingana na tabia tunazoziiga, kulingana na miziki tunayoisikiliza, kulingana na watu tunaowatazama, movie tunazoziangalia, watu wanaokuwa karibu yetu. Hayo yote yanaweza ya influence maisha ya uwepo wa Mungu. Na ukiangalia vibaya uwepo wa Mungu ukishaondoka, Roho Mtakatifu hayupo kwenye maisha yako, ina maana ni rahisi sana mashambulizi kuyatuma yakaja yakakufikia moja kwa moja na kuharibu hatima ya maisha yako. Ukisoma kitabu cha Matendo ya Mitume sura ya 4 mstari wa 13, na mimi nasoma kwa jina la Yesu Kristo, anakuambia hivi kwamba basi walipoona ujasiri wa Petro na Yohana na kuwajua ya kuwa ni watu wasio na elimu, wasio na maarifa, wakastaajabu, wakawatambua ya kwamba walikuwa pamoja na Yesu. Kwa hiyo ukiwa kwenye uwepo wa Yesu, uwepo wa Mungu, ina maana watu wataanza kukushangaa, watu wataanza kukuogopa, watu wataanza kuona mtu wa tofauti na hakuna chochote. Mimi naomba dakika hii kwamba watu waanze kuona mtu wa tofauti, wale waliolenga kuharibu maisha yako, waliolenga kukuloga, waliolenga kutesa, waliolenga kufunga hatima ya maisha yako, kuanzia dakika hii wakuone si mtu wa kawaida, waogope, wasiweze kufanya chochote, kwa sababu Yesu Kristo yuko upande wako na yupo karibu yako. Lakini pia ukisoma kitabu cha Wakorinto wa pili sura ya 3 mstari wa 17, nami nasoma kwa jina la Yesu Kristo, anakuambia hivi kwamba basi ndiye Roho, walakini alipo Roho wa Bwana hapo ndipo penye uhuru. Kwa hiyo ukiwa na Roho wa Bwana uko huru kutoka kwenye mikono ya giza, uko huru kutoka kwenye mikono ya wabaya, uko huru kutoka kwenye mikono ya maadui, uko huru kutoka kwenye kila aina ya chochote kile kinacholenga kushambulia maisha yako. Lakini cha tatu, ishi maisha masafi, ishi maisha matakatifu. Watu wengi kwa nini tunaathirika, tunarogwa, tunasumbuka, tunakata tamaa, tunakosa mwelekeo, maisha yetu hayafai, tunazidi kuwa wachafu? Kwa sababu matendo yetu, maisha yetu sio masafi. We don't live a clean life. Kama hauishi maisha matakatifu, maisha masafi, ndugu yangu, tegemea kushambuliwa tu, Tegemea kuumizwa tu, tegemea kurogwa tu, tegemea kuumizwa na kushambuliwa na miroho ambayo inakupeleka sehemu isiyofaa. Ukisoma kitabu cha Matendo ya Mitume sura ya 19, kitabu cha Matendo ya Mitume sura ya 19 mstari wa 14 na 16, nami nasoma kwa jina la Yesu Kristo. Anakuambia hivi kwamba walikuwako wana saba wa mtu mmoja mkewa Myahudi kuhani mkuu waliofanya hivyo. Yule pepo mchafu akawajibu akawaambia, Yesu namjua na Paulo namfahamu, lakini ninyi ni nani? Na yule mtu aliyepagawa na pepo mchafu akawarukia wawili, akawaweza, akawashinda, hata wakatoka mbio katika nyumba ile hali ya uchi. Unaona, kujeruhiwa, ile hali ya wa uchi na kujeruhiwa. Unaona, kumbe unapokuwa na maisha machafu yasiyompendeza Mungu, huna mamlaka juu ya pepo wachafu, huna mamlaka juu ya shetani, huna mamlaka juu ya mambo ya giza. Mambo mabaya yatakuathiri kirahisi, wachawi watakuathiri kirahisi, mabaya yatakukuta kirahisi, uganga utakukuta kirahisi, hata nguvu za giza na tabia chafu zitakuandama kirahisi, kwa sababu unakuwa ni vulnerable, rahisi, ni mwepesi kushikika, mwepesi kutekwa, mwepesi kutawaliwa, kwa sababu kuna milango ya giza inaendelea kwenye maisha yako. Lakini pia ni rahisi sana shetani kukushtaki na kuanza kukutesa. Lakini mwisho kabisa, lazima ulijue neno la Mungu kwa undani. Tafuta kulijua neno la Mungu. Ukishasoma neno la Mungu uko salama. Unapopata mashambulizi unajua neno la Mungu linasemaje. Sitokufa bali nitaishi, nami nitayasimulia matendo ya Mungu. Ukisoma Zaburi 18:17 unajua hakuna uchawi juu ya Yakobo wala uganga juu ya Israeli. Hesabu 23:23. Unajua Mungu ndiye anayezitangua ishara za waongo na kuwatia wazimu waganga na kurudisha nyuma wenye hekima yao. Ukisoma kitabu cha Isaya 44 mstari wa 24 25, unakuwa unajua una nguvu, una mamlaka juu ya falme zote za giza. Kwa ni rahisi sana kuzishinda hila zote za giza na kumwangusha shetani anayekuwa analenga kuharibu maisha yako. Ndio maana ukisoma kitabu cha Marko 1 sura ya Marko sura ya kwanza mstari wa 21 hadi 27, nami nataka nikusomee hili likusaidie na likufungue kwa jina la Yesu Kristo. Anakuambia hivi kwamba wakashika njia mpaka Kapernaum, na mara siku ya Sabato ikaingia katika sinagogi akafundisha. Wakashangaa mno kwa mafundisho yake, kwa maana alikuwa akiwafundisha kama mtu mwenye amri, wala si kama waandishi. Unaona, ukiwa na nguvu za kimungu, ila maana shetani anakuogopa. Ukiwa unalijua neno kwa ustadi, unamjua Mungu kwa ustadi, ina maana shetani anakukimbia. Anaendelea anasema hivi kwamba na mara palikuwepo ndani ya sinagogi lao mtu mwenye pepo mchafu, akapaza sauti akasema, tuna nini nawe Yesu wa Nazareti? Je, umekuja kutuangamiza? Na kutambua u nani mtakatifu wa Mungu. Yesu akamkemea akisema, fumba kinywa, toka. Yule pepo mchafu akamtia kifafa, akalia kwa sauti kuu, akamtoka. Wakashangaa wote, hata wakaulizana wakisema, ni nini elimu hii mpya? Maana kwa uwezo awaamuru hata pepo wachafu nao wamtii. Unaona hicho kitu? Kwa hiyo kumbe uwepo wa Mungu unafanya giza lianguke, mambo mabaya yaanguke. Ndo pale ukisoma Yohana 1:1 anakwambia ndani ya hilo neno ndimo ulimo kuwemo uzima, na ule uzima ulikuwa ni nuru ya watu, nayo nuru ya ng'ara gizani, wala giza halikuiweza. Shetani hakuliweza, kwa sababu lile nuru ndo Mungu mwenyewe, ndo Roho Mtakatifu mwenyewe, ndo Yesu Kristo mwenyewe. Nawapenda sana. Mungu awalinde, awabariki, awajaze nguvu, awape uhuru, awafungue, awabariki na kuwafanya mshinde shetani na hila zake zote kirahisi sana, kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Amen. Shalom.